Habari Mtanzania, Uzuri TV tumefika hapa leo Mwenge kwenye mataa kabisa. Nia na madhumuni yaliyotuleta hapa ni kuhusiana na stendi mpya ambayo siku za hivi karibuni inaenda kufunguliwa. Tunaifahamu hii ni ilikuwa stendi ile ya zamani, lakini sasa imerudi, ni hapa Mwenge kabisa. Huwezi kuamini kilichofanyika humo ndani. Stendi imekuwa ni ya kipekee kabisa, sio ile ya zamani. Mimi na wewe nataka tuingie humo ndani, twende tukaone vyote vinavyopatikana humo kwenye stendi mpya ya Mwenge hapa Dar es Salaam Mwenge. Nyuma ya kamera anaitwa Director Saddam, mimi naitwa Kedo TZ. Tufuate kwenye Instagram na YouTube kwa jina la Uzuri TV, lakini pia tunapatikana TikTok kwa jina la Uzuri TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwekea. Nao tuende zetu ndani kushuhudia nini kimefanyika. Twenzetu. Vipi stendi unaionaje?
Quality sana, ni nzuri, na kwamba kabla hujaingia ndani kwanza inaita.
Quality Inaita.
Wewe mwenyewe unaiona mjomba.
Haya magorofa ni nini tunayoona? Ni frame au ni nini?
Kuna frame kwa sehemu, kuna wengine kabisa, kuna sehemu za ku nani kwa ajili ya tiketi na nini, kuna vitu vizana kwamba ni hapa kuna maboresho ambayo wameboresha, sijui mpaka zaidi ya mengine jinsi ambayo wamewafikiria wenyewe.
Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti vinapatikana Stendi ni ya kipekee kabisa.
Tofauti tofauti sana sana.
Magorofa haya kama unavyoona, wanasema kwamba kuna ofisi na vitu vingine tofauti tofauti, lakini hivi ni sehemu za kupumzika na kusubiria magari. Wakati unasubiri gari yako, wapi unakwenda, nini tena unataka? Ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana vyema na rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hizi ni juhudi zake, tunaona kabisa vile anavyopambana kuhakikisha Tanzania inakuwa Tanzania bora kabisa. Kama unavyoona stendi iko vizuri kabisa. Hapa pembeni yangu nadhani ni swala zima la lifti kama unataka kuelekea juu gorofani. Hii hapa ni lifti inapatikana hapa. Yes, ukifika hapo unapanda lift unabonyeza pale, sogea tuweze kuona lift hii hapa ipo. Ukifika unabonyeza hapa ndani humo kuna button zipo kibao, unabonyeza unapotaka kwenda wewe. Lift iko hapa, lakini pia ngazi pia iko hapa, fire extinguisher hii hapa, maana yake kama kuna tatizo yoyote ya moto, fire extinguisher ndogo, mtungi huu hapa, mrefu huu hapa. Yaani tuko full. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga, stendi iko vizuri. Tuambie nini hatukijui kuhusiana na stendi mpya hii?
Kwa stendi mpya bwana imejengwa. Imejengwa vizuri sana. Ambaye ni stendi serikali ambayo imejenga yani ya kisasa.
Ya kisasa.
Ya kisasa. Katika Dar es Salaam nzima hamna stendi kama hii hapa.
Unaweza ukasema ni uwanja wa ndege, au sio?
Kitu cha kuuliza hiki. Uwanja wa ndege kabisa huu.
Kwa kweli hata mimi nimeipenda. Yaani imekuwa ni mfano. Yaani inavutia kwa kweli, yani ina mandhari mazuri, yani ni safi kabisa, yani tumefurahi kwa kweli.
Utofauti ukoje kati ya stendi ya zamani ya Mwenge na ya sasa hivi kipindi hiki cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan?
Tofauti inaonyesha kwamba unaweza ukaangalia kwamba kilichomo, yani wewe mwenyewe ukiangalia kwa macho, yani bila kupepesa, unaweza ukaona kwamba kilichomo tofauti yake inaonekana kwanza, yani imekuwa safi kabisa. Yani mazungumzo yani nashindwa ni hata kuelezea kwanza, nisijui nisemeje.
Hamna mchanga kama unavyoona.
Yani ni safi kabisa.
Hata ukiangusha sindano unaiona usiku.
Yani unaiona kwanza, yani kunavutia, yani mataa kama mchana.
Neno la mwisho la kumwambia rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na stendi hii mpya ya Mwenge.
Kwa kweli tumeshukuru, tumeona juhudi zake, tumeona mafanikio, yani Mungu ambariki sana.
Kwa miaka 5 tena 2025 anapita Nyuma yangu ni majengo yanayopatikana hapa ndani ya stendi mpya ya Mwenge.
Tunampa, anapita bila kipingamizi.
Hakika stendi ni nzuri. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza vizuri sana kuhakikisha wananchi wa Mwenge wanapata huduma nzuri kabisa kwa ajili ya usafiri. Habari, mambo, unafahamika kwa majina gani?
Poa. Naitwa Maria Mwansoja, mkazi wa Mwenge hapa hapa.
Mkazi wa wapi? Unaizungumzia vipi stendi hii mpya ambayo inapatikana hapa Mwenge?
Kwa kweli tunafurahi kwa sababu ni stendi nzuri kubwa ya kisasa na magari yote yataingia hapa, ameturahisishia kiukweli, tunashukuru serikali yetu.
Unadhani kwamba usafiri utakuwa rahisi zaidi Mwenge kwa sasa kutokana na hii stendi mpya?
Ya, itakuwa rahisi sana kwa sababu magari yote yataingia hapa, popote pale anakotoka yataingia hapa.
Wafanya biashara, wa machinga, watu wa kuchukua frame, unaona wanaenda kupiga pesa kwa kiasi gani?
Swala la machinga linaleta utata hapo, kuna kuathirika kwa sababu swala la machinga imekuwa ni tatizo tangu muda mrefu, wanatolewa mara yani wanataka kama watu wote waingie kwenye frame, lakini sio wote ambao pia wanaweza kuingia kwenye frame.
Ikoje?
Frame ni chache kuliko wafanyabiashara. Na niseme ukweli, hii Mwenge ili iwe Mwenge lazima machinga wawepo.
Lazima wawepo.
Yes, yani kwa tu machinga, yani hiyo biashara Mwenge sio Mwenge.
Tunawezaje sasa kuzuia au kubalance kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wakubwa wanapata frame, lakini pia wajasiriamali wadogo wanaweza kufanya biashara zao bila bughudha yoyote? Tunafanyaje?
Mimi ningeomba serikali iangalie kwa jicho lingine. Kwa mfano, hata stendi nyingi zimetengenezwa, lakini machinga waliwekewa utaratibu namna ya kufanya biashara. Si kila machinga anaweza kuchukua frame. Frame ni ghali sana Mwenge, hata hizi bado hatujajua bei zake, lakini najua zitakuwa ghali sana. Na ukizingatia mtu anafanya biashara ndogo ndogo tu hawezi kuchukua nani frame. Labda wangejaribu kuangalia kwa jicho lingine, waweke wapi, hata kama ni huko ndani, mbona kuna sehemu kubwa, kuna maeneo yale kule, hata angalau wapange pembeni, maana bila machinga hii Mwenge sio Mwenge.
Iliwaathiri kwa kiasi gani kipindi ambacho stendi imehamia Makumbusho na watu wakazi wa Mwenge mkawa hamna stendi? Iliwaathiri kwa kiasi gani kwa kupata usafiri kwenda mjini na sehemu zingineko?
Ya, ilituathiri kwanza, hata pia kwa mfano wafanyabiashara hapa Mwenge, yani kwenda stendi kule pia, yani kiuchumi ilituathiri kwa sababu watu walikuwa wanasema kabisa, hata wafanyabiashara wadogo wadogo wanasema hivi, mimi nilikuwa nauza mayai hata labda nani tray 5, lakini kwa sababu stendi haipo, imefika mahali naweza nikauza hata 2, kwa sababu ile population ya watu ilipungua, kwa watu wengi wakaenda kule, na hapa hamna stendi, ilikuwa hamna stendi. Kwa hiyo ni watu tu na magari yanayopita na wafanyabiashara wengine basi. Kwa hiyo ilituathiri kiukweli, kwa sababu pia unatamani kufika mahali fulani, unatamani tu ungefika Mwenge, ungechukua gari uende, na kubidi uende mpaka Makumbusho ya, lakini kwa sasa hivi itakuwa rahisi. Hiyo itakuwa rahisi, lakini kuna watu pia wanalia, wanaathirika na hiyo hali.
Neno la mwisho kwa serikali, una lipi la kuambia kuhusiana na stendi hii mpya?
Mimi kwanza tunashukuru serikali kwa kuliona hilo, lakini pia naomba iwafikirie machinga. Pesa zao ni nyingi kuliko hata wanaochukua mafremu.
Wana mzunguko mkubwa sana wa pesa.
Ya, na watu ili wanajua wakifika Mwenge wamepata kila kitu. Mwenge kuna kila kitu. Yaani mtu anaweza katoka kazini anajua nikienda Mwenge napata ninachotaka. Lakini machinga akibuguziwa, watu wanashindwa kuwa na amani, wanashindwa kufika. Hata hao wanaofanya biashara pia hawataona watu. Watu wanakuja kwa ajili ya machinga walioko Mwenge.
Sasa sisi tunachokiomba serikali itusaidie sehemu ya kufanya biashara. Maanake tukiangalia mazingira hapa jinsi yalivyo, huwezi kuja kuona labda machinga atakuja kukaa. Umeona? Na koka sio solution na machinga. Machinga solution kwake ni hapa palipotolewa, kwa sababu hapa tushatengeneza wateja kwa muda mrefu. Unapotuchukua na kupeleka sehemu nyingine inakuwa ni mtihani kwetu sisi. Mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan atusaidie wamachinga wa Mwenge, maana kama kutaabika tumeshataabika sana, tushakamatiwa mizigo yetu sana, tushakaa nani sero sana, tushaumizwa na migambo sana. Hiyo tunachomomba mama sasa hivi ni muda wa kufanyaje na sisi tupoze machungu yetu. Tunaomba mazingira yetu haya ya Mwenge tutafutie sehemu, ikiwa humo ndani kama itabuniwa sehemu, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Ikitokea sehemu nje ya hii stand, lakini sio tofauti na hapa Mwenge, Sio mbali na hapa Mwenge.
Sio mbali na Mwenge. Maana yake kama itawezekana iwe ndani humu au labda hata pembeni ya hii stand.
Kabisa kabisa. Na sisi wamachinga kuhusu ushuru sisi hatuna hata shida yoyote. Sisi tuko tayari kuichangia serikali yetu na tunajua kila mwananchi ana jukumu la kusimamia nchi yake. Zamani hapa kabla stand kabla nini kulikuwa kwa mtu anakodishwa meza hadi 5,000 kwa siku, 10,000, na mtu bado anafanyaje? Anatoa. Leo hii serikali itake 2,000, 3,000, tushindwe kutoa kwa manufaa nchi yetu. Tuko tayari, ila sio kututenga, kutuona kama sisi hatufai hapa Mwenge, inakuwa haipendezi. Na sisi ni Watanzania na tuna haki na nchi yetu vile vile kwenye kutafuta, kwa sababu kwenye migongo yetu tumebeba familia, wengine wana mama na baba, wote wanamtegemea kupitia hapa Mwenge. Hivi tunavyokuja kuuza siku mbili tatu, maisha yanakuwa magumu hadi kwa wazee wetu vijijini huko. Yaani mpaka sasa hivi mwenyewe hapa unavyoniona ndugu yangu, nimekata mtaji. Umeona?
Mtaji hauna.
Mtaji sina. Naenda tu Kariakoo na pointi pointi vinguo kadhaa na kuja nije kulinda nini maslahi ya familia yangu, nipate kidogo kitu, ingawa avikizi, ila ndio hivyo. Mwenyezi Mungu anariziki kila, anampa riziki kila mtu amtakaye, tunapata riziki kwa staili hiyo, lakini maisha yamekuwa tofauti.
Inasemekana kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 10 stendi hii inaenda kufunguliwa. Mimi nataka niwe wa kwanza kufika hapa na kuzungumza na watu wote ambao watakaokuwa wamefika hapa kwa lengo la kupata usafiri, ili waweze kuona magari namna gani yatafanya kazi, wapi gari zinaingia, wapi zinatoka, gari za wapi zinapaki wapi. Itakapofunguliwa stendi, mimi na wewe tuungane pamoja kufika hapa Mwenge kwenye stendi mpya. Nyuma ya kamera anaitwa Director Salamu, mimi naitwa Kedo TZ. Tufuate kwenye Instagram na YouTube kwa jina la Uzuri TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwekea. Uzuri TV, kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.